Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi bado hujabonyeza neno hilo, ni kuombe kwa moyo mnyenyekevu kabisa, chukua wasaa na fursa hii kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii. Na kuelekea mchezo wa pili wa kombe la shirikisho ambapo Yanga atakuwa akitupa karata yake katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Hapa nikiwa nazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao klabu ya Yanga itatumia siku ya Jumapili kama uwanja wake wa nyumbani kuhakikisha wanatafuta pointi tatu muhimu ambazo tayari za kwanza wamepoteza katika mchuano wa mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir. Klabu ya Yanga imeonyesha morali, nguvu na motisha kubwa kuelekea maandalizi ya mchezo huu ambao yamekuwa yakifanyika kila siku katika mazoezi yao, na kambi ya awali kamwe ameweka wazi namna gani kikosi kiko katika fitness na umaridadi pamoja na hali kubwa ya kuhakikisha wanatafuta pointi tatu katika mchezo wao wa pili wa kombe la shirikisho, lakini mchezo wao wa kwanza katika uwanja wa nyumbani ambao utapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza wazi na kusema kwamba tayari wachezaji wako kwenye fitness pamoja na umaridadi na hali nzuri ya kujiandaa na mchezo huu, licha kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu, lakini pia amezungumza kwamba tayari dokta amefanya check up ya wachezaji wote na ameweza kurudisha wachezaji ambao wako fiti na wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na TP Mazembe katika mchezo huu. Lakini pia ameweka wazi wachezaji ambao wataikosa mechi hii ya kesho ya TP Mazembe dhidi ya Yanga. Lakini Cedric Kaze amekuja kuzungumzia wachezaji ambao wataenda kuikosa mechi ya kwanza au mechi ya pili kwa upande wa kombe la shirikisho na mechi ya kwanza kwa klabu ya Yanga akiwa katika uwanja wa nyumbani. Amesema wazi kwamba Bernard Morrison bado ataendelea kuwepo nje ya kikosi hichi baada ya afya yake kutokuwa sawa, lakini pia bado hajafanya mazoezi na kikosi cha Yanga kwa muda mrefu, hivyo mentality yake, falsafa pamoja na miundombinu pamoja na mbinu ambazo zimewekwa na klabu ya Yanga kuelekea mchezo huu wa TP Mazembe zitakuwa ngeni kwake, kwa hiyo anashindwa kufiti katika malengo ya kocha, hivyo atakuwa katika nje ya kikosi katika mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1. Lakini pia mchezaji mwingine ni Clement Mzize ambaye tayari huyu ni kinda wa klabu ya Yanga, lakini mechi ya kwanza aliweza kuunganishwa katika lineup ya first 11, lakini sasa atakuwepo nje ya kikosi hichi kutokana na majeraha ambayo ameyapata mazoezini kumfanya aendelee kuwepo nje baada ya kauli ya dokta kutoka kwamba bado hajawa katika muundo mzuri au hajawa katika falsafa nzuri. Lakini pia hapa nikiwa namzungumzia mwingine ni Mshery ambaye ni golikipa namba 2 wa klabu ya Yanga, bado naye ataendelea kuwepo nje ya kikosi cha Yanga dhidi ya TP Mazembe kwamba bado hajawa fiti, atakuwepo nje ya kikosi hichi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Lomalisa. Lomalisa bado ataendelea kuwa nje ya kikosi cha wanayanga kwa maana bado hajakuwa kwenye falsafa nzuri ambayo kocha ameweza kuipangilia na kuona namna gani mtu ataweza kuingia katika kufiti zile na mbinu na target ambazo ameziweka dhidi ya mchezo huu. Lakini pia amesema kwamba watatumia zaidi mafuadi wao ambao ni wana speed. Hapa nilikuwa namzungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Moloko kuhakikisha mipira inakuwa inafika kwa nguvu, lakini pia inafika haraka katika eneo husika kama waliofanya katika mchezo wa kwanza, maana waliweza kuwini kufikisha mipira licha walishindwa kukonvert mipira kuwa magoli, ila anasema kwamba na leo mchezo wao wa TP Mazembe wataendelea kutumia mawinga wao ambao wanakuwa wana speed katika kupandisha mashambulizi. Hapa nilikuwa namzungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Moloko. Lakini mchezaji mwingine ambaye ataenda kuikosa mechi hii ni Mahuya. Mahuya naye atakuwepo nje ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huo wa TP Mazembe dhidi ya Yanga. Na lineup ambayo itaenda kuanza tukiangazia kwa haraka haraka, tutamkuta na namba 1 atakuwepo Diarra, lakini namba 2 itakuwa ikishikiliwa na Juma, namba 3 atakuwepo Bangala, namba 4 atakuwepo Dickson Job, namba 5 atakuwepo Kibwana Shomari, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 atakuwepo Jesus Moloko, namba 8 atakuwepo Sure Boy, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Aziz Ki na namba 11 ni Kennedy Musonda. Hiyo ndio itakuwa ni lineup ambayo itaenda kucheza mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe hapo Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao Yanga wanasema iwe kufa iwe kupona, watahakikisha wanapata alama tatu katika mchezo huo, kwa maana ni muhimu kuhakikisha wanaibuka na ushindi wa alama tatu katika mchezo huo. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga aliweza kuruhusu bao 2 na kuwa na madeni ya mabao 2 katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Lakini ya TP Mazembe wao wana faida ya magoli 3 na pointi 3, kwa maana mchezo wao wa kwanza wa nyumbani Waliweza kucheza vizuri kabisa na kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika mchezo wake wa kwanza, huku Yanga akifungwa hivyo. Yanga ni mchezo wa pili ambao anataka hakikisha anapata pointi 3 katika mchezo huu, lakini Mazembe anataka aendelee kile alichokianza katika mchezo wake wa kwanza. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie uko mahala sahihi kabisa, ila kama bado haujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe kwa muda huu, naomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi na uchambuzi wa michezo, si mwingine bali ni Ngoswe Brand. Until next time, nikwambie utaendelea kuwa nasi mpaka muda mwingine tena tutakapokuwa tukiweka video zetu na uchambuzi wa michezo kila siku. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, na nikuombe tena na tena, kama bado huja subscribe, please and please, naomba ubonyeze neno subscribe, weka alama ya notification, turn on, kusudi tukiweka video zetu uweze kuwa wa kwanza kuzipata kila siku bila kupoteza muda na wala kuhangaika na channel nyingine ambazo zitakuwa zikikupotezea muda. Until next time, bye bye, asanteni sana.